Wapendwa, kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba nitapenda kuelezea historia ya mtunzi wa wimbo ambao mara nyingi wakati kuna mazishi watu wanapenda kuimba. Mahali pengi nimesikia ukiimbwa, mahali ambapo pia watu wanapewa faraja. Wimbo huo unatumika sana. Ni wimbo ambao kwa Kiingereza unasema "When peace like a river attendeth my way", na chorus inasema "It is well, it is well with my soul." Lakini pale kwa Kiswahili tunapenda kuimba tukisema "Nionapo amani kama shwari, nionapo amani kama shwari." Alafu ukienda chorus inasema "Salama rohoni, salama rohoni mwangu." Ndiyo, wimbo huo ulitungwa na mwanasheria wa Marekani ambaye alizaliwa katika mji wa New York tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka wa 1826. Ilipofika mwaka wa 1856 akahamia katika mji wa Chicago. Chicago ni city moja kubwa ambayo ina uwanja mkubwa sana wa kimataifa. Basi pale Chicago akawa anafanya kazi pale na akawa pia ana manyumba ya biashara. Lakini kwa bahati mbaya kulikuja kukatokea moto ambao ulileta madhara makubwa sana. Ulileta madhara makubwa sana. Mwaka wa 1871 kukatokea moto ambao ulisababisha biashara yake kuchomwa au moto ukaangamiza baadhi ya biashara yake. Lakini pia kwa bahati mbaya mtoto wake mdogo wa kiume naye baada ya tukio hilo muda mchache akafa kwa ugonjwa wa homa. Basi baada ya tukio lile, kama kawaida ya nchi ambazo zimeendelea, wakati watu wamefanya kazi sana, wakachoka sana, wakachoka sana na kazi, wanaamua kwenda mahali pa likizo pa kupumzika. Ni kama vile unaona ya kwamba mashule katika nchi ya Kenya yanafungwa kama mwezi mmoja, lakini kama Marekani wanafunga miezi 3 hata kama ni primary school. Lakini vyuo vikuu kama kule Kenya unaona wakifunga miezi 3. Kwa nini? Ni ili watu waweze kwenda kupumzisha mawazo. Na kwa hivyo nchi ambazo zimeendelea ama watu ambao wamestaarabika wanatafuta wakati wa kwenda kupumzika baada ya kazi nyingi. Kama ni mtu anafanya kazi ofisini ama anaweza kuwa ni mwanabiashara, anaweza chagua mahali fulani pa kwenda ili kupumzisha mawazo, kama kule baharini ama mahali fulani ambapo ako mbali na kazi zake, anaenda aidha na familia yake, anaenda anapumzisha mawazo. Basi mtu huyu akaona ya kwamba ni vizuri pengine yeye na familia yake waende mahali pa kupumzisha mawazo kwa sababu ya tukio hilo la biashara yao kuchomwa na moto, na baada ya siku chache mtoto wao mdogo wa kiume akafa. Mtu huyu alikuwa anaitwa Horatio Spafford. Horatio Spafford. Nimekwisha kuambia kwamba alizaliwa katika mji wa New York. Basi mtu huyu akapanga na mkewe na binti zake wane, binti wane, wakapanga waende Ulaya kwa mapumziko. Lakini zaidi ya yote alikuwa ametamani katika maisha yake kuzuru nchi takatifu. Ni kwamba alijua akifika kule Ulaya, kama ni Uingereza, atasafiri aende Yerusalemu, nchi takatifu. Alitamani hiyo. Kwa nini? Yeye alikuwa ni mzee wa kanisa la Presbyterian. Alikuwa ni church elder wa kanisa la Presbyterian. Alikuwa ni mwanasheria lakini pia mzee wa kanisa la Presbyterian. Kwa hivyo alitamani kwenda nchi takatifu ambayo ni Yerusalemu ama Israeli.
Kwa hivyo akaagana na mkewe waende na watoto wao wane, lakini yeye abaki kwa shughuli kidogo, ikimalizika ndiyo achukue safari na yeye apande meli awakute kule Uingereza, ndiyo baadaye waweze kusafiri hadi Yerusalemu. Basi siku ikafikia, yule mama mkewe akaondoka pamoja na binti zake wane. Basi wakashika safari wakaenda. Lakini walipofika baharini, meli ambayo walisafiri nayo ikaleta shinda mpaka kukatokea ajali kule baharini. Lakini kwa bahati mbaya wale binti wane wa Horatio Spafford wakafa maji, lakini mkewe akaokolewa. Baada mke kuokolewa, alisafiri mpaka Uingereza. Lakini inasemekana ya kwamba yule mkewe akamtumia telegraph kumwonyesha ya kwamba kulitokea ajali kule baharini, binti zao wane wakafa, lakini yeye hakabaki. Ndio akaandika maneno haya, akamwandikia kwa Kiingereza, "Saved alone, what shall I do?" Kwamba nimeokolewa peke yangu, nifanye nini? Yule mwanamume alistuzwa sana na habari hizo. Alijua ndiyo meli imeanguka, lakini hakujua ni ile iliyobeba mkewe. Basi baada ya kupata telegram akajua kwamba kweli mkewe amekufa. Basi naye akachukua safari, akaondoka, akaelekea Uingereza. Basi alipokuwa katika ile meli, tunaambiwa ya kwamba alipokuwa katika ile meli, yule mwendeshaji wa meli akampelekea mahali ambapo kulitokea ajali. Akamwelekezea mahali ambapo kulitokea ajali ambayo iliua binti zake wane pamoja na watu wengine 200. Akaona mahali ambapo tukio la ajali ya meli lilitokea. Basi mtu huyu akaondoka, akasafiri ndiyo, akiwa na huzuni kubwa sana, akaenda Uingereza kumkuta mkewe. Na basi alipoenda akaungana na mkewe. Historia haituambii kama alizaa watoto wengine. Kama alizaa, sijaona historia hiyo. Kisa wakasafiri mpaka Yerusalemu, wakapata makao Yerusalemu. Ulikuwa ni mwaka wa 1881, akapata makao Yerusalemu, mahali ambapo alitamani kwenda sana kupaona mahali patakatifu ambapo Mwokozi alizaliwa. Basi inasemekana ya kwamba akakaa pale hadi mwaka wa 1888, na ikawa ya kwamba tarehe 16 mwezi wa 10, angalia, alizaliwa mwezi wa 10, na tena mwezi wa 10, tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka wa 1888, yule Horatio Spafford akaaga dunia. Lakini kabla ya kufa, samahani nilisahau pale, kabla ya kufa aliamua kutunga wimbo kutokana na ile ajali ambayo ilitokea, binti zake wane wakafa na mali yake pia kuteketezwa na moto, pamoja na ule kijana wao wa kiume kufa. Ndio akaandika wimbo ambao sasa nataka nisome kwa Kiswahili, maana ninaongea Kiswahili. Akasema, nionapo amani kama shwari au nionapo shinda, kwa hali zote umenijulisha ni salama rohoni mwangu. Ya kwamba Mungu amemjulisha yote ni salama. Kwa nini? Hakuwa na njia ama hangekuwa na njia ya kuzuia maafa. Kwa nini? Kwa sababu pia kuna jibu katika maandiko. Lakini akasema salama rohoni mwangu, it is well, it is well with my soul. Ni salama, ni salama rohoni mwangu. Yaani alifarijiwa na maneno ya Biblia, akaona ni salama. Hata kama hayo yametokea, si yeye wa kwanza kuyaona. Nafikiri hata kama historia hainiambii, nafikiri maana alikuwa ni mzee wa kanisa la Kipresbyterian, huenda alikumbuka mambo ya Ayubu, namna Ayubu yeye alipata mateso, wana vijana na binti zake wakafa, mali yake yote ikaibiwa, lakini yeye pia akapatwa na ugonjwa mbaya wa vidonda kwa mwili. Lakini kwa yote Ayubu hakutukana Mungu, alisimama.
Na mkeo alipomwambia tukana Mungu akamwambia, wewe mbona unaongea kama mwanamke mjinga? Hujui ya kwamba hatuwezi pata mema tukose mabaya? Basi huyo Horatio akaandika fungu la pili, nasoma kwa Kiswahili, akasema ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge mwangu, amekufa kwa roho yangu. Alijua kwamba ni shetani amemtesa, alijua si Mungu. Akasema lakini hata hivyo yote ni salama rohoni mwangu. Akasema hata hivyo yote ni salama rohoni mwangu. Akasema yote ni salama. Lakini pia fungu la tatu akasema lakini dhambi zangu zote wala si nusu huwekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Akajua kwamba dhambi zake ziliwekwa pale msalabani. Maana Yesu alipoangikwa msalabani, aliangikwa pamoja na dhambi zetu. Ndiyo, lakini ya mwisho akaona sasa nangojea nini? Pamoja na mkeo wanangojea nini? Watoto wamekufa, mali iliteketea kwa moto, ni nini tena wanangojea? Akasema hivi, fungu la 4, Ee Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Akasema, Ee Bwana, himiza, harakisha kuja kwako, harakisha kuja kwako. Maana alikuwa ni mtu wa Mungu, alitazamia siku ambayo Yesu atatokea ili makaburi yafunguliwe, watu waliokufa watokee. Naamini alitazamia siku hiyo ambayo Mwokozi atatokea ili watu waliokufa waweze kutokea awaone. Anasema harakisha kuja kwako. Je, wewe na mimi tungeweza kumwambia Bwana aharakishe kuja kwake? Duniani humu shida ni nyingi, magonjwa, vifo vitokanavyo na ajali ama na magonjwa. Napenda kukuambia wewe unanitazama ama kunisikiliza, hakuna jambo jipya duniani. Ukifiliwa na baba ama mama ama watoto ama mke ama mume, jua ya kwamba hilo si jambo la kwanza, ama si wewe kupata hilo. Ama watoto wakifa, jua ya kwamba Horatio Spafford alifiliwa na watoto wake watano akabaki bila mtoto. Kwa hivyo hakuna jambo jipya duniani. Cha muhimu sana ni kujiweka miguuni pa Yesu, kuanguka miguuni pa Yesu na kuweka tumaini lako kwake, ukijua kwamba hakika siku moja Yesu anakuja kukomesha mauti. Lakini sasa Biblia inatuambiaje kuhusiana na mambo hayo? Niruhusu nitaje mafungu mengine, sina nafasi ya kuyasoma. Katika Yohana sura ya 16:33, Yesu akiongea na wanafunzi wake akawaambia, ulimwenguni ama duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Katika dunia mnayo dhiki. Dhiki ya nini? Ya kufiliwa. Dhiki ya nini? Ya kupoteza wapendwa. Dhiki ya nini? Ya kuishiwa na mali. Dhiki ya nini? Ya hata kukosa chakula. Duniani lazima hayo yatokee. Na kwa hivyo ujue ya kwamba unapopata shida yote, jua ya kwamba tumo katika dunia ambayo dhiki ipo, lakini tujipe moyo hata tukipata shida namna gani, tujue ya kwamba sisi sio wa kwanza kuipata. Ninafarijiwa sana na wimbo huu uliotungwa na Horatio. Nafarijiwa sana na wimbo huu uliotungwa na Horatio, nikikumbuka pale mwanzo, baada ya wazazi wetu kufanya dhambi, Mungu aliwaambia katika Mwanzo sura ya 3, ukienda pale mstari wa 17, Mwanzo 3:17, utapata Mungu akiwaambia, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mkeo ama mke wako, ukala matunda ya mti nilokuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Dunia ikalaaniwa. Kwa hivyo tunapopata njaa, mimea, mvua inapokosa, mimea inapochomeka ama inapokauka, tujue ya kwamba dunia ililaaniwa kwa sababu ya wazazi wetu kutotii. Kwa nini? Warumi 6:23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Sasa sikia neno lenyewe ndilo hili. Mstari wa 19, kwa jasho lako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe utarudi mavumbini. Ya kwamba mwanadamu ikawa ni lazima afe arudi mavumbini, lakini Mungu hakumwacha. Mungu hakumwacha bila tumaini. Ukirudi mstari wa 15, Mwanzo 3:15 nasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hiyo ni ahadi Mungu alimpatia Adamu na Hawa ya kwamba uzao wa mwanamke utamuua nyoka. Nyoka ni shetani kulingana na Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 na 9 inaonyesha ya kwamba nyoka ni shetani, Ibilisi. Nyoka ni shetani. Kwa hivyo Mungu akamwahidi Adamu na Hawa ya kwamba uzao wako wa mwanamke utamuua nyoka. Ni uzao huyu ni Yesu ambaye alimwangamiza nyoka ambaye ni shetani pale msalabani. Alimshinda shetani pale msalabani. Lakini tunatumaini gani tena kwa sababu ya maafa yanayotupata? Nafikiri pengine Horatio aliyajua hayo, sijui. Lakini mimi nakumbuka katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10 Yesu akasema, nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Yesu alikuja kurudisha uzima ambao tulipoteza ndani ya Adamu. Uzima ambao ulipotea tukiwa ndani ya Adamu wa kwanza, alikuja kuturejeshea kulingana na Wakorintho wa kwanza sura ya 15, ukienda pale mstari wa 15 mpaka 19. Nasema Wakorintho wa kwanza 15, 15 na ukiendelea mpaka 49. Ukitaka kusoma kwa urahisi sana ndio uelewe kwa kifupi, ni mstari wa 45 hadi 49 wa Korintho wa kwanza 15, 45 na 49. Uache mafungu hayo mengine nimetaja, uende tu kumalizia. Maandiko yanasema ya kwamba mtu wa kwanza alitoka udongoni na ikawa wote waliozaliwa naye watarudi udongoni. Na wa pili alitoka mbinguni, wa pili alitoka mbinguni ambayo ndio Yesu. Yeye alikuja akashinda mauti, maana alikufa na akafufuka, akafungua njia ya watakatifu ambao watakufa waweze kufufuliwa. Kwa hivyo tunatumaini hilo kwamba Yesu akija mara ya pili, wote waliokufa ndani ya Kristo watafufuliwa. Na pia ukienda Wathesalonike wa kwanza 4:16-17 inasema malaika mkuu atashuka pamoja na yule malaika mkuu atapiga tarumbeta ama parapanda italia, wafu atafufuliwa wamlaki Bwana hewani. Alafu wale walio hai watabadilishwa mili, wakibadilishwa wamlaki Bwana hewani. Kwa hivyo tunatumaini hilo. Ukipata shinda, jipe moyo kama Horatio. Aliandika wimbo huo, naamini aliongozwa na Roho wa Mungu aandike wimbo huo ili uwe faraja kwa wote watakaofiliwa, watakaopoteza mali yao kwa moto. Inawezekana kuna watu manyumba yao yamechomeka na moto, wanakuwa na woga. Si wewe wa kwanza kuchomekewa nyumba na moto, ndio. Lakini Horatio alijipa moyo, lakini akiwa na tumaini la kumuona Yesu akitokea. Maana tunaona pale akisema ya kwamba fungu la 4, Bwana himiza siku ya kuja. Yaani harakisha siku ya kuja. Panda itakapolia, utakaposhuka, sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Alijipa roho kwa sababu Yesu alisema jipeni moyo, ulimwenguni mtapata shinda. Lakini akamwambia Yesu harakisha kuja. Kwa hivyo ni tumaini langu na liwe tumaini lako ya kwamba tumngojee Yesu, tupate shinda, tupate mema, tusiogope. Maana Ayubu alisema mwanadamu au mwanaume alizaliwa apate taabu, na akasema hatuwezi pata mema tusipate na taabu. Jipe moyo kama Horatio. Lakini karibuni Yesu anakuja kukomesha vifo, magonjwa na shinda zote zitafikia mwisho. Yesu atawachukua watakatifu awapeleke mbinguni, mahali ambapo kutakuwa na raha ya milele. Asante kwa kunisikiliza. Nataka nikuambie ya kwamba kwenye YouTube yangu ambayo ukienda utapata kwenye YouTube yangu, channel yangu YouTube yangu utapata Pastor Mutuma Senior. Usubscribe. Ukisubscribe pale utapata nyimbo zingine ambazo nimeimba na nikaelezea juu ya watunzi. Pia nimeelezea juu ya mambo 10 ambayo mume na mke wangefuata ili wajenge nyumba ya amani na furaha. Kadhalika pia nimeelezea juu ya makosa 104 yanayofanya nyumba kuvunjika. Lakini kwa sababu bado haijamalizika, nimeeleza makosa 7 ya mwanaume na makosa 6 ya mwanamke ambayo yanapaswa kurekebishwa ili nyumba iwe salama. Bado neno litaendelea kuanzia Kuanzia kesho kuendelea mbele nitaanza kufundisha juu ya makosa hayo ya waume na wake, na Mungu akinijalia nitamaliza makosa 104. Yakimalizika basi nitaleta mafundisho mengine ya nyumbani na hata nyimbo zingine nyingi zilizoandikwa na watunzi waliojazwa na Roho nitaelezea ili siwe faraja kwako. Asante, usisahau kusubscribe ili ninapofundisha fundisho liwe linakuja kwako mara moja. Na ni asante sana kwa wale wamesubscribe, maana naamini sasa ninapomaliza neno litaingia kwake, ama mambo ambayo nafundisha yataingia kwao mara moja. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki na kuwatendea mema.